Mungu wetu, tunakubariki mno. Wewe ni baba yetu, ni msaada wetu, ni kimbilio letu, ni yote katika yote. Umekuwa ukitupa masomo haya kila inapoitwa leo, si kwa sababu ya akili zetu, uwezo na ujanja wowote tulionao, lakini unachungulia ndani ya moyo wa mtu na kuiona ile kiu ya kutamani kutendewa, unaachilia ujumbe. Na ndio maana kuna masomo mengine ungetutupa nafasi ya kuchagua sisi wenyewe tusingekubaliana kuyasema, lakini madamu unatubananisha kwenye kona ya kwamba ni wewe unayesema na yuko Mungu, yuko mtu uliyemkusudia, tunasema na tunaona mrejesho kupitia kile ambacho watoto wako wanasema. Tunakubariki kwa ajili ya lile somo ambalo ulitupa la kutokuonyoshea kidole Masihi wa Bwana, na namna ambavyo ulitupanulia wigo kwa kiwango ambacho kuna mtu mmoja amevuka. Unapotupeleka kwenye somo hili lingine, Mungu nipe kibali kwenye moyo wa mtu mmoja kusema, kutamka, kuzungumza, kuelezea, kukaripia, kufariji na kutia moyo. Nipe e Mungu sikio la rohoni ili nisikie cha kwako. Niondolee vya kwangu ambavyo yamkini ninaviona ni vitu muhimu ambavyo bado wewe Bwana havijapata kibali wakati huu wa kuzungumza na watoto wanaotufuatilia popote ambao ni mali yako. Tusemeshe, tutafakalishe, tukaripie, tuonye na kututia moyo ili tupate kuvuka mahali tulipokwama. Tunapoweka msingi siku ya leo, nenda pamoja nasi, tufunike kwa damu yako, ile neema yako ya kimbingu itembee pamoja nasi. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Umeshika peni na karatasi na daftari? Mungu tusaidie. Jamani, una peni, daftari na karatasi? Na sikutii moyo sana kuandika kwenye karatasi. Karatasi zinapoteaga, saa zingine zinapeperuka. Kwa andika kwenye kitabu, kwenye daftari zuri, diary yako nzuri. Mtu mmoja aliwahi kuniambia jambo, dada Poti, na nitamuuliza baadaye. Sasa hii sio nzuri. Sasa nimeshaweka jibu kwa Poti, na sasa nitaka mimi nimuulize kabla sijaweka sio nzuri, kwamba kuna familia ambazo zina vyombo vizuri kabatini havitumiwi na wenye nyumba, vinasubiri wageni. Vyombo vizuri wa kutumia kwanza wawe ni wenyeji, wakija wageni wakute tumeshazindua. Kwa sio kuweka sahani tu unazisuza tu ziko huko kwenye kabati, zitumike. Kwa hiyo nilijifunza kitu kwamba aina ya chakula pia inaweza ikakuamulia aina ya vyombo. Aina ya ugeni inaweza ikakuamulia aina ya vyombo. Kwa hiyo masomo haya ambayo tunajifunza, ni kuombe kitu kimoja, yana kitu kwa ajili yako. Yatunze. Inawezekana kweli mwaka huu hakuyatumia, lakini kuna siku moja utakuja kuyatumia. Kuna wakati huwa ndani yangu ninasikia msukumo wa kufundisha masomo ambayo nilifundisha huko nyuma. Kinachonisaidia ni kwa sababu yalitunzwa mahali. Kwa unaenda unakutana na hiyo daftari, naambia kuna mwaka nilifundishwa kitu fulani. Nakumbuka tulipokuwa Kurasini, kuna mtumishi mmoja aliwahi kutufundisha namna ambavyo unapaswa kuomba. Alifundisha kwamba kiwango cha muda wa kusoma neno kinapaswa kifanane na muda wa kuomba. Sasa alifundisha vitu vingi kule ndani. Nikawa nimetamani hivyo vitu, lakini nitavipata wapi? Nilipokumbuka kwamba viko kwenye daftari fulani, nikaenda nikavikuta na vimenisaidia sana. Ninajua kuna watu ambao kazi zao, aina ya kazi zao haziwezi kuwafanya waandike. Ripoti na jana nilikusikiliza. Ulizungumza kitu cha muhimu sana. Ningekuwa nani vizuri ningekupigia makofi matatu. Ukasema kuna watu ambao nature za kazi zao zinawafanya washindwe kuwa na utulivu. Lakini tulikofikia, yani hiyo sio sababu ya kukosa kufuatilia kipindi. Na ndio maana ukasema kuna watu ambao wanarekodi, anatunza kile kitu, akipata utulivu anasikiliza. Yaani usiruhusu chochote kikutenge na kusikiliza neno la Mungu. Na ukahalalisha ukasema, unajua mimi niko bize sana. Kuna watu wako bize kuliko wewe, lakini bado wanaendelea kutufuatilia. Nilikwambia tunapozungumza habari za mkuu wetu wa jimbo, mkuu wetu wa jimbo la Kati, Yuko bize sana yule baba, sana. Lakini tukionana naye huwa mara nyingi ananiambia siku fulani ulifundisha hiki, nilikuwa niko bize lakini nikatenga muda nimeandika, ulifundisha pointi hii na hii na hii na hii na hii. Fikiria, yuko kwenye jimbo, anasharika na mitaa, ana vikao vya kijimbo na vya diocese mara kwa mara. Kila wakati yuko barabarani kuhakikisha anaenda kushoto na kulia, lakini anatunza hivyo ambavyo anajifunza. Sasa sijajua mwenzangu uko bize kiasi gani. Kwa hiyo Mungu akusaidie, adui asikutende kwa hila kutaka kukupokonya vitu muhimu ambavyo ungepaswa kuvitunza ili uvitumie. Kwa hiyo nikusihi sana, kama kazi yako inakubana, rekodi. Tuna marafiki zetu ambao inawezekana wana nafasi nzuri, wengine wako dukani, anaweza akarekodi hicho akakurushia baadaye ukasikiliza ukapata muda. Nilikuwa nafikiria siku moja Dapoti na kwamba usafiri wetu wa Dar es Salaam ni foleni. Tunapokwenda kazini na kurudi kazini. Na watu wengi wameutumia huo muda kulalamika, kukosoa, kunyosha kidole. Na sasa hivi kuna barabara nyingi wanatengeneza hizi barabara za mwendo kasi, kwa unaweza ukajikuta kuna foleni. Swala ambalo nataka nikutafakarishe leo, huo muda kwenye foleni huo unafanya nini? Ukiona huo muda kwenye foleni unatumia kuchati, sio sawa, hujaugeuza huo muda kuwa fursa. Ni kutafakarisha kitu. Huo muda hakikisha unafanya kitu cha kuzalisha, cha kuirisha roho yako, cha kukuvusha mahali fulani. Yaani usikae tu kwenye foleni ukafika mahali ukaanza kujiunga na vyama vya kushabikia Simba na Yanga. Tunaingia kwenye uchaguzi, unaanza kushabikia chama chako. Huo muda sio wa kufanya hicho kitu, unaweza ukafanya kitu cha ziada. Sasa mathalan, umerekodi masomo yako ulipokuwa kazini, huo muda ukiwa kwenye foleni, sikiliza. Ili ukifika nyumbani, najua akina mama mnafika nyumbani bize dakika 100, asilimia 100. Kwa huo muda kwenye daladala, kwenye chombo chako cha usafiri, utumie kujifunza neno la Mungu. Ili ukifika nyumbani umeshashiba, ukifika ofisini umeshashiba. Kwa usitengeneze mazingira ya kuona kwamba no, haupaswi kuwa kusikiliza vipindi tu kwa sababu ya aina ya kazi yako. Hapana. Tengeneza mazingira, tumia fursa yoyote kuweza kutafakari. Kwa hiyo somo ambalo tutaanza leo ni hili lenye kichwa chenye maneno yanayosema jifunze kujitazama kama Mungu akutazamavyo. Jifunze kujitazama kama Mungu akutazamavyo. Nilikuwa ninawaza neno akutazamavyo ama kujitazama kwa namna nyingine tungeweza kusema jifunze kujiona kama Mungu akuonavyo. Kwa tafsiri nyingine, jifunze kujitathmini ulivyo kama Mungu anavyokutathmini. Kwa kuna maneno mengi tunaweza tukayasema humo ndani kutegemeana ama kulingana na uzito wa kile unachotaka kukitafsiri. Lakini ulivyo iko namna ambavyo Mungu anakutazama. Ulivyo iko namna ambavyo unapaswa kujiona. Lakini msingi wake usiwe watu, usiwe wewe, uwe ni Mungu akutazamavyo. Kwa narudia tena kwa wale ambao wanaandika taratibu, jifunze kujitazama stroke kujiona kama Mungu akutazamavyo stroke akuonavyo. Hilo ndilo somo tutakalokuwa nalo. Kabla sijakupeleka kule ndani, lazima uwe na majibu ya maswali yafuatayo. Haya maswali sijaandika kwenye notes, lakini nasikia ndani yangu nikuulize haya maswali kabla hatujaingia huko ndani. Swali la kwanza, je, unajua namna ambavyo Mungu anakutazama? Unajua namna Mungu anavyokutazama ama unajua namna Mungu akutazamavyo? Unajua? Unapaswa uwe na jibu la swali hilo.
Swali la pili, kwani wewe ni nani? Sijakuuliza jina lako. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Swali la kwanza nimekwambia hakikisha unafikia, unajua namna ambavyo Mungu anakutazama. Lakini jambo la pili lazima ujiulize, hivi wewe ni nani? Wewe ni nani? Swali la tatu, umebeba kitu gani ndani yako? Umebeba kitu gani? Ni muda mrefu Dada Poti naliwahi kusema hili neno, yeye najua amesahau. Na kipindi tukawa tunazungumza habari za huko tulikotoka, kaambia nilipojua ya kwamba siwezi kuhubiri mikutano ya Injili, nilianza kuwakatalia watu na haikuwa jambo rahisi. Watu wanaambia unaanza kujidai wewe, unaanza kujiona matawi ya juu. Kaambia pana, wacha tukubaliane ya kwamba mimi siwezi kuhubiri mikutano ya Injili, ninaweza kufundisha. Yaani nikiwa kwenye kitengo cha kufundisha, huko ndiko ninasikia, nitumie neno gani? Ninajisikia huru. Ninajisikia kufunguka zaidi. Yaani nilichokuja kujitathmini siku moja, uko kwenye mkutano halafu unafundisha. Sasa kuna tone za kuhubiria ambazo nilijitathmini mimi nikaziona sina. Sasa ukianza kulazimisha utajikuta unakosea. Vinginevyo utaanza kuiga hata toni za watu. Kitu ambacho ni kibaya. Sasa Dada Poti nalizungumza neno moja siku moja akasema, hakuna kitu kizuri kwenye maisha kwako kujitafuta na kujijua ama kujipata, kujua umebeba kitu gani. Na ndio maana kabla hujakubali kuhukumiwa na watu juu ya unachokifanya, lazima ujue umebeba kitu gani. Ni muhimu sana hivi vitu vitatu: namna Mungu anavyokutazama, wewe ni nani, umebeba kitu gani ndani yako. Sasa mambo hayo yamebeba vitu vingi ndani yake, kwamba lazima ujifunze kwa kona hii, kwamba siku ambayo Mungu anakuumba aliacha vitu vyote akawaza kukuumba wewe. Kuna vitu vingine nitaanza kuvijibu hapa kwenye swali hilo la kwanza. Yaani siku anakuumba wewe aliacha vitu vyote akawaza amuumbe mtu wa namna yako, wa jinsia ya kwako, atakayezaliwa kwa baba na mama ambaye ni wazazi wako, kwenye hilo kabila ulilopo, na uwe mahali ulipo. Ni ratiba ya kimungu kabisa. Na ndio maana niliwahi kukwambia kwa misingi hiyo ya Mungu kuacha vitu vyote, kuwaza nani anaweza kufaa kuwepo kwenye nafasi ambayo amekupa ya kuwa wewe, ambayo nilikwambia hakuna aliye wewe isipokuwa wewe. Lazima ujue hicho kitu kimebeba vitu vya msingi kuliko maelezo. Basi tu kwa sababu tumeamua kujitazama kwa kona nyingine. Nilikwambia vidole vya kwenye mistari yako ambayo mara nyingi tunatumia kama sahihi. Tunaposajili simu sasa hivi tunatumia alama za vidole. Baadhi ya ofisi ili kuingia wametengeneza utaratibu wa kufungua milango kwa kutumia alama za vidole. Wengine badala ya kuweka sahihi ile ya peni wanatumia alama ya vidole. Zamani mimi nilikuwa ninadhani wanaoweka alama za vidole ni wale wasioweza kusoma, japokuwa kulikuwa na ukweli ndani yake, lakini ni sahihi ambayo haina forgery. Yaani ukiweka alama za vidole hakuna anayeweza kufoji alama za vidole vyako. Sasa unaweza ukagundua kwamba kwenye ulimwengu huu tulio na mabilioni ya watu sasa hivi, kwenye idadi ya watu ulimwenguni, halafu Mungu akatofautisha mistari yako ya kidole na watu wote walioko ulimwenguni. Wewe ni mtu wa kipekee sana. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Lakini wenzetu wa China nilikwambia mboni ya jicho la mtu inatumika kama password ya baadhi ya ofisi ili kufungua milango ama kukutambulisha.
Kwa hiyo kuna kamera ambazo una face, unaangalia macho yako kwenye zile kamera. Zile kamera zikishapiga kwenye jicho lako zina taarifa zote kwamba huyu ni mtu sahihi, ndiye mwenye taarifa 1, 2, 3 juu ya ofisi. Kwa Kiswahili kingine, tukikuona wewe tunamuona mtu wa pekee sana. Tunamuona mtu asiyefananishwa, hata kama ni mapacha ambao ni ma identical twins, yani wale wanaofanana kila kitu, hata wao wenyewe ukiweka alama za vidole na mboni ya macho yao zinawatofautisha. Swali la msingi, unafahamu namna Mungu anavyokutazama? Unajijua wewe ni nani? Unajua ndani yako umebeba kitu gani? Hivi vitu ukivipatia majibu yake, kuna namna ambavyo itatokea. Na mimi ninatamani sana leo nikutafakalishe taratibu ninapotengeneza msingi wangu. Na ndio maana nimekwambia wewe uliyeanza siku ya kwanza una vitu vya ziada. Sio rahisi nikavirudia hivi vitu vingine kwa sababu sio vyote nilivyoviandika kwenye notes. Hebu tuanze kwenye kitabu hiki cha kwanza, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Sasa nikisoma mstari wa 7 peke yake, kuna watu hawatanielewa. Nianzie mstari wa kwanza. Ninawinda mstari wa kwanza. Ninawinda mstari wa saba, lakini ngoja nianzie mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili, Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Huko ndani kuna vitu vingi ambavyo tungetaka kuuliza maswali, lakini sitamani tuviulize leo, ila tamani uulize hivi, kwa nini Samueli anamwogopa Sauli? Kwa nini Samueli anamwogopa Sauli? Unaweza ukawa na majibu. Halafu angalia, kwani Mungu alishindwa kumpigania Samueli anapoenda kumpaka mafuta Daudi, mpaka kuwe na plani B ya kwenda na kondoo ili aonekane ameenda kutoa sadaka? Kwa nini ajenda ya msingi inabadilishwa, inawekwa hii ajenda ya pili ambayo halikuwa lengo lake? Sasa kuna maswali mengi sitaki niyaeleze leo, lakini hebu tuende mstari wa 3. Ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Sasa nichotaka uone mstari wa pili, anasema Samuel akasema okay, anasema pale mstari wa kwanza anasema nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Yaani kabla mzee Samueli hajaenda kwa Yese, tayari Mungu alishajua nani ataenda kuwa mfalme. Umenielewa hiyo sentence? Yaani kabla hajapakwa mafuta Mungu alishamjua. Mungu alikwisha kumuona. Angalia kichwa cha somo letu, jifunze kujitazama kama Mungu akutazamavyo. Sasa angalia, mzee Yese alikuwa hajapata neema hiyo ya kutazama kama Mungu atazamavyo. Sasa hebu tuende mstari wa 4. Samueli akafanya hayo aliyoyasema Bwana, akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Sasa twende mstari wa 6. Ikawa walipokuja akamtazama Eliabu, watoto wa mzee Yese. Sasa Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Sasa unaona hii Masihi wa Bwana, kumbuka tulikotoka kwenye somo lililopita, haturudi tena. Akasema yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa. Angalia mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Yaani alipokuja Eliabu, mzee Samueli akadhani huyo ndiye. Alipomtazama kwa jicho la kibinadamu, kwa vigezo vya kibinadamu, akasema yamkini Masihi yuko hapa.
Mungu akaona ya kwamba nikimwacha Samueli hapa anaweza kakosea. Kumbuka ule mstari wa kwanza anasema nimeshajipatia mfalme kule. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamjua. Wakati mzee Samueli anataka kuwaza na kuona huyu amepata kibali, Mungu anaingilia kati. Anasema lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Nimependa huo mstari. Narudia tena. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Kwa hiyo hakutazami. Nikisema hivyo nisije nikakufanya usinielewe. Ngoja nianze upande wangu. Mungu hanitazami mimi kama watu wanavyonitazama. Hiyo inakufanya ujione kwa jicho la tofauti. Lakini pia Mungu hanitazami mimi kama mimi nijitazamavyo. Hebu twende taratibu. Mzee Samueli anasema yamkini Masihi yuko hapa. Mungu anaingilia kati, anasema mimi nimemkataa. Ninawaza pamoja na Eliabu kaka yake Daudi, wakati anakuja firstborn wa mzee Yese, inawezekana na yeye alianza kujiona ya kwamba mimi ninafaa, lakini kumbuka Mungu amemkataa. Jifunze kujitazama kama Mungu akutazamavyo. Kwa hiyo Eliabu alijitazama ya kwamba anafaa, Mungu anamuona hafai. Mzee Yese upande wa pili anamuona anafaa, Mungu anamuona hafai. Nenda upande wa tatu, tungesoma mistari mingine. Mzee Samuel aliona anafaa, Mungu amemkataa. Nina uhakika hata mzee Yese, ukisoma mstari wa 8 nitakuonyesha, na yeye aliona kwamba anafaa, lakini Mungu amefanyaje? Amemkataa. Kwa hiyo namna ambavyo Eliabu mwenyewe, mzee Samueli kuhani, mzee Yese baba mtu, walivyokuwa wanamtazama sivyo Mungu ambavyo alivyokuwa anamtazama kuhani, mpakwa mafuta, mfalme ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Hivi tunaendelea, tunaelewana mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Mungu anamwambia mstari wa 7, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Kiswahili kizuri, hafai. Tungezungumza kwa Kiswahili cha demokrasia, kura hazitoshi. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Hapo tutakuwa tunarudi mara kwa mara. Anasema maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Anaposema hutazama moyo, maana yake si moyo unaodunda, anatazama utu wa mtu wa ndani. Niliwahi kukufundisha habari za nafsi, sijajua kama kwa kiwango hicho. Hebu nikupeleke mstari wa 8. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, second born, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyo. Nikuongeze mistari ambayo sikuandika kwenye notes, ambayo sijui kama tutakaporudia tutairudia yote. Angalia mstari wa 9. Ndipo Yese akampitisha Shama watatu, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyo. Twende mstari wa 10. Yese akampitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Umeona hiyo sentence? Alipompitisha wa kwanza, Mungu akaingilia kati. Kwa hiyo Yese sasa Samueli badala ya kutazama kwa nje akaanza kuwa na utulivu. Wamepita watoto 7, maanake kaka zake Daudi 7. Alafu mzee Samuel anasema hakuwachagua hawa. Angalia mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa. Naye akasema amesalia mdogo. Umeona majibu ya mzee ya baba. Yeye anaona kabisa hawa 7, yamkini huku ndani lazima patikane moja. Shama, Eliabu, hawa watu ni majayanti, wanaweza wakasimamia kwenye hiyo nafasi. Anashangaa Samuel anamwambia, je, watoto wameisha? Angalia alichokisema. Anasema naye akasema amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samuel akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huko. Natamani nikuongeze kitu kingine hapo ili upate picha kamili. Twende mstari wa 12. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa moja mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Yaani mtu ambaye kaka zake wamemdisqualify, hafai. Hata baba yake hakumwona anafaa, lakini angalia Mungu anamuona anafaa. Sasa mimi siko kukufundisha kwa habari ya kufaa na kutokufaa, japokuwa mwezi huu ulikuwa ni muhimu sana kutafakari juu ya hili, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi.
Kujua ya kwamba hatuchagui watu kwa sababu ni chama chetu, tunapaswa kuchagua yule ambaye Mungu amemruhusu aweze kubeba dhamana ya uongozi majira haya. Huko kungeenda na kona nyingine. Sasa leo sikupeleki kwenye hiyo kona, japokuwa unaweza ukaitafakari kwa namna hiyo. Angalia mambo ya msingi kwenye huo mstari. Mungu haangalii kama sisi tunavyojiangalia. Liko jicho, iko namna ya mtazamo ambao Mungu yuko nao juu ya kila mmoja wetu. Achilia mbali wewe unajitazamaje ama watu wanakutazamaje. Iko kona ya namna ambayo Mungu anakutazama nayo, ambayo kwenye somo hili ndiyo kiu yetu kuijua. Yaani haijalishi unapita wapi, haijalishi umekumbana na changamoto za namna gani, haijalishi watu wanakutazamaje, upo kwenye kona ya namna gani. Ajenda yetu, usijitazame kwa kona ya mazingira yanayokuzunguka, kwa namna ya watu wanaokuzunguka. Jitazame kwa jicho la Mungu bila kujali uko katika mazingira ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu haangalii kama watu ama hatutazami kama sisi wenyewe tunavyojitazama. Watu na sisi tuna vigezo tunavyoweza kuwa navyo juu ya kujitathmini, kujitazama na kujiangalia. Na saa zingine vigezo hivyo vinaweza vikatutoa kwenye mstari. Na ndo maana Mungu anapomtuma Samueli kwenda kwa Yese, angalia kinachotokea wanapopitishwa wale kaka zake Daudi 7. Anamnong'oneza, anasema Bwana hajawakubali. Bwana, hawa watu hawana kibali. Kuna namna ambayo Mungu alitaka kumwonyesha Samueli ya kwamba namna amtazamavyo mtu sio kama watu wamtazamavyo. Yeye Mungu anaangalia cha ndani zaidi, anaangalia kile kilichobebwa na wewe ndani zaidi, ndicho ambacho kinapaswa kuwa msingi wetu. Na ndo maana wana maombi na watu kadha wa kadha na wana vyama wa vyama mbalimbali. Laiti kama msingi ungekuwa hii, kumpa Mungu nafasi atupe namna ya kupata viongozi, tungepata viongozi wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mstari mwingine. Tunatengeneza msingi, muda unakimbia kuliko maelezo, kabla hatujamaliza kuweka zege letu leo, kwa sababu tunataka tuweke hili zege litakalotusaidia kwenda vizuri huko tunakoenda. Twende kwenye kitabu cha Isaya. Isaya 55 mstari wa 9. 55 mstari wa 9. Kuna kitu nataka ukione kwenye hiyo kona. 55 mstari wa 9. Kianzia wa 9 kuna vitu utavikosa. Okay, nianzie wa 7. Nianzie mstari wa 7 lakini natafuta mstari wa 9. Anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Sasa angalia mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu. Umeona hiyo sentensi ilivyoandikwa hapa? Maana yake anazungumza kuna vitu viwili, kuna mawazo ya mtu na mawazo ya Mungu. Sasa Mungu anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Ninajua kila mtu ana mawazo yake. Tungekuwa tunapima ama tuna darubini ya kuangalia mawazo, kila mtu ana mawazo yake. Nilikuwa namfuatilia mtumishi mmoja akasema kwa dakika moja mtu ana mawazo zaidi ya 100 na kitu, mpaka nikaogopa. Sasa ikawa inanishtua kila nikiwaza, naambia kumbe nimeingia kwenye mawazo. Yaani ukikaa tu hata dakika chache, dakika moja ni nyingi, tayari umewaza kitu. Sasa Mungu anasema pamoja na kwamba mna mawazo mengi mnayoyawaza juu yenu, lakini anasema mawazo yenu si mawazo yangu, jinsi mnavyojiwazia. Hebu twende pamoja na mimi. Unajiwazia kuwa nani? Dada Poti hapa amezungumza habari za malengo yetu ya mwaka jana na malengo ya mwaka ujao. Uliwaza kufanya nini? Uliwaza kuwa nani? Kwa wale wanasiasa tayari waliwaza kugombea kwenye nafasi mbalimbali. Ehe, wewe uliwaza kufanya nini? 2025 unawaza kufanya nini? Ndugu zangu madiwani na wabunge, sasa hivi mambo yamekuwa moto moto kila kona. Sasa hivi utasikia habari njema.
Kila mtu anatafuta, anapambana, anataka kugombea mpaka kwenye ngazi ya urais. Wengine tayari wameshaanza kutengeneza mazingira, na wengine tayari wameshafika mahali wanajua kabisa kwamba wana timu zao ambazo wameziandaa kwa ajili ya kugombea. Wenzetu wa Marekani wameshamaliza sasa hivi. Wazo langu ni hili, unawaza, uliwaza kufanya nini ama uliwaza kuwa nani? Ni mawazo mazuri kwa ajili ya hatima yako ya kesho. Ni mawazo mazuri kwa ajili ya mustakabali wa siku zako zijazo. Na ndio maana hatuwazi kesho kesho. Ni vizuri kuwaza mapema ili inapofika kesho ikukute tayari una msingi wa mawazo. Sasa angalia Mungu anachokisema. Anajua tuna mawazo tunayojiwazia wenyewe ya kuwa akina fulani na kufanya kitu fulani. Lakini angalia anachotuambia, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Angalia jambo la pili, na njia zenu si njia zangu. Angalia mstari wa 9 ambao ndio niliokuwa nataka uone. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Sasa angalia hapa, kuna kitu ambacho inawezekana tafsiri ya kwako ikakutoa kwenye mstari. Anachozungumza ni mawazo yangu ambayo ninajiwazia, ambayo ninatamani kuwa mtu fulani ama kufanya kitu fulani. Anasema ya Mungu juu yangu, yani mawazo ambayo Mungu anawaza juu yangu sio vile ambavyo mimi ninawaza. Moja. Lakini cha pili anasema anawaza kwa kiwango cha juu sana kuliko ninavyojiwazia mwenyewe. Kwa maana nyingine, namna ambavyo Mungu anakuwazia ni zaidi ya unavyojiwazia, hata kama Mungu na wewe wote mnajiwazia juu ya wewe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unawaza uwe na mahali pazuri, uwe na maisha mazuri, unawaza uwe na 1, 2, 3, unapanga mafanikio na usawi wa kwako. Sawa, ni vizuri. Lakini inapokuja ajenda ya Mungu, anasema anawaza zaidi kuliko unavyojiwazia wewe. Kwa nini? Yeye ndiye chanzo cha kwako. Yeye ndiye chanzo cha uwepo wako. Yeye ndiye sababu ya uwepo wa kwako. Kwa nilichotaka ukione kwamba, angalia, Mungu anazo njia juu yetu, anayo mawazo juu yetu ambayo yako juu sana kuliko tunavyojiwazia wenyewe. Kwa tafsiri nyingine, iko namna ambayo Mungu anakutazama inayomfanya awe na mawazo makubwa, awe na njia za juu kuliko njia za kwako. Swali, ndivyo unavyojitazama? Kumbuka kichwa cha somo letu, jifunze kujitazama kama Mungu akutazamavyo. Jifunze kujiona kama Mungu akuonavyo. Fikiri tu kwenye ajenda ya mawazo na njia ambayo anasema viko juu sana. Na unapotaka kuelewa vizuri juu ya njia, maana yake ni mipango. Maana yake mawazo na mipango Mungu alionayo juu yetu iko juu sana. Sasa kama hiyo peke yake inatufanya tuwe chini kuliko yeye, lazima tujifunze kujitazama kwa namna ya jicho la darubini kutoka mahali pa juu pa kimawazo na pa kimipango ambayo Mungu anatuwazia na anatutazama kwenye maisha ya kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama tunaenda pamoja mpenzi msikilizaji wangu kwa hiki tunachotamani tukione. Kichwa cha somo kinasema usijitazame kwa jicho lako. Usijione kwa namna ya kiwango hicho cha kwako. Jitazame kwa jicho na kwa namna ambavyo Mungu anakutazama. Kwa hiyo kama mawazo ama njia kwa maana ya mipango ya Mungu viko juu sana kuliko njia na mawazo ama mipango yetu, hivyo iko namna ambayo Mungu hututazama kwa hayo mawazo na njia ambazo ziko juu kuliko sisi. Hutuwazia kama alivyotukusudia ili atuumbe. Kwa tafsiri nyingine, kama Mungu alituumba, kuna namna aliyokusudia ambayo ndiyo inamfanya atuwazie na atutazame kwa jicho hilo, ambavyo kwa ujumla wake ni vikubwa kuliko tunavyojitazama, kuliko tunavyojiwazia, kuliko tunavyojichukulia, kuliko tunavyojipangia. Yaani hiyo mipango unayopanga ama uliyopanga kuifikia, bado Mungu mipango ya Mungu na mawazo ya Mungu juu yako viko juu zaidi kuliko unavyojiwazia mwenyewe. Ngoja nikupeleke kwenye haya maswali, alafu tuone tunahitimishaje. Muda wetu umekimbia sana.
Hebu andika hapo chini maswali ya msingi. Maswali ya msingi. Swali la kwanza, je, unajua namna ambavyo Mungu anavyokutazama? Unajua namna Mungu anavyokutazama? Swali la pili, je, unajua namna ambavyo Mungu anavyokutambua? Sio tu kukutazama, unajua namna Mungu anavyokutambua? Na ndio yale maswali yangu ya kwanza. Swali la tatu, unajua namna ambavyo Mungu anakuthamini? Na yarudia tena maswali hayo, maswali ya msingi. Je, unajua namna ambavyo Mungu anavyokutazama? Swali la pili, unajua namna ambavyo Mungu anakutambua? Swali la tatu, je, unajua namna ambavyo Mungu anakuthamini? Kumbuka tulikotoka kwenye ile Isaya. Iko namna ambavyo Mungu anatutazama, iko namna ambavyo Mungu anatuwazia, ambayo ndiyo iliyomsukuma akuumbe uwe wewe, wewe usiwe mtu mwingine. Somo limekuwa gumu. Hivi najua Mungu angeweza kukuumba wewe usiwe wewe. Lakini kwa nini amekuumba wewe? Sasa maswali ambayo sijaandika kwenye notes. Unavyojijua, unapojijua kwamba wewe ni wewe, unajithamini kwa kiwango hicho cha kwamba wewe ni wewe. Nilikuwa na semina ya mabinti. Binti moja aliwahi kuniambia neno gumu, akaambia, mtumishi, kama Mungu angekuwa na uwezo wa kunibadilisha mimi ningekuwa mwanaume. Nikamwambia shida ni nini? Akaambia ninapata shida sana ninapokuwa kwenye mzunguko wangu, ninapata maumivu, wanaume hawapati, wanadunda tu mtu. Lakini cha pili akasema wanaume hawapati ujauzito, sisi tunasota miezi 9 na ujauzito, wanaume tu wamekaa tu hapo. Kwa haoni thamani ya kuwa mwanamke tu kwa sababu ya hizo sababu mbili. Ngoja nikuulize swali linapohitimisha. Ulipofika wakati wa kujijua wewe ni wewe, unajivunia kuwa wewe? Unajivunia, unajisikia fahari kuwa wewe? Au unatamani uwe kama fulani? Sikiliza, hata kama ungeiga huwezi ukawa fulani. Wewe ni wewe. Yaani hakuna option ya kukubadilisha wewe usiwe wewe. Unachopaswa kukifanya ni kujijua wewe kwamba ni wewe, na hakuna wewe mwingine ila ni wewe peke yake. Jivunie kuwa wewe. Wafanye watu wengine watamani kuwa wewe, sio wewe kutamani kuwa mtu mwingine. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Ungejijua hivyo, natamani nikwambie, usingetembea hivyo unavyotembea kama kuku aliyeloa na mvua za masika. Ungetembea sio kwa kujidai na kwa kiburi, lakini kwa kujithamini ya kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Hebu jipige pige kifuani, sema mimi ni mtu wa maana sana. Achilia mbali watu wanakusema hufai, huna maana. Aliyekufanya uwe wewe ni Mungu, sio wao. Haukuja duniani kwa sababu baba na mama walitaka uje, hata kama walikuwa na mawazo hayo. Aliye sababu ya ujio wetu ni Mungu. Kwa hiyo ogopa sana unapokutana na mtu mbele yako, hata kama hana thamani ya hadhi unayoitaka, aliyemleta na sababu. Acha mbwembwe zako. Aliyenileta ana sababu, hata kama unipendi. Aliyenifanya niwe mimi ni Mungu. Kwa hiyo kama mimi ni matokeo ya Mungu, ukinichukia mimi kwa sababu za kwako, chuki haiishi kwangu. Kumbuka tulikotoka, inaenda kwa aliyenifanya niwe mimi. Kwa wacha nikuchekeshe, nipende tu. Lakini pia wewe mwenyewe jipende hivyo ulivyo, kwa sababu hata kama ukijichukia, yani hatuna namna itakayokufanya wewe usiwe wewe. Utabaki kuwa wewe mpaka kifo. Sasa fikiri utakuwa wewe mpaka kifo, halafu unajichukia, utajikuta hii dunia ni mbaya kuliko maelezo.
Jivunie, jithamini kuwa wewe. Mungu abariki neno lake, inatosha.